E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Kwanza sasa hizi waandishi wa habari wote wamekuja hapa. Nimefurahi sana, nashukuru sana kwa kuja kwa wito wangu, kwa kujitikia wito. Kwanza nimejisikia raha sana kwa pamoja wote kuja, na yangu machache tu ambayo nitazungumzia kuhusu masuala ya wasanii wangu ambao nawapa support hapa. Kwanza nashukuru sana kwa kila kitu, vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja kwa wote kuonana hapa. Mimi nimekuteni hapa kwa mazumuni sana, kikubwa zaidi nilisimulia tangu mwanzo kwamba nilikuwa na genge langu linaitwa Baptifa Gang. Nilikuwa na watu wangu wawili ambao nilikuwa nafanya nao issue hiyo. Tukatoa nyimbo ambayo inaitwa Mwanamume Kichwa, na katika kwenda maandalizi ya kwenda juu ya kimuziki zaidi ili kuwapa support, tumejitahidi zaidi na maisha yakiwa yakiendelea endelea, tukiwa ambacho hata hatuna lakini kidogo tukienda kwa watu wenye uwezo ambao hatuna uwezo wanatupa support ya kimaisha. Kikubwa tu kukuteni hapa ili watu wangu wapate support kwa watu ambao wenye uwezo, ili ambao wenyewe watajieleza baadaye kama kutakuwa kuna mwelekeo wapate faida ya aina yoyote ya kupewa support katika muziki wao. Mimi sitazungumza mengi zaidi, nimekuiteni kwa hilo na pia vivyo nipenda kukutambulisheni kwamba iko katika harakati vivyo cha kutoa kitabu changu, nitakuiteni tena. Nadhani mtanipa support kubwa. Kitabu changu kina habari nyingi za story kuhusu maisha yangu ilivyotokea mwanzo mpaka ilivyokuwa kuhusu na mtoto wangu Nasibu, mpaka ikawa sio mtoto wangu, ikawa baba wa kambo. Vivyo napenda kutoa shukrani na hawa ndugu zangu niliokuwa nao katika masuala ya kimaisha, ubinadamu, mpaka tumekuwa ndugu ndugu katika muziki. Muziki ndio kama hivyo, na hapa support. Kikubwa mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya wao wenyewe ambao kama mnavyowaona au tupo hapa, watajielezea na nyimbo zao ili wapate wananchi kuwasikiliza na kuwapa support zaidi katika kimuziki. Itabidi nitaanza na bwana, itabidi atajieleza jinsi ilivyo tulipotokea mpaka napokuwepo sasa hivi na mpaka na muziki wake au muziki wetu utavyokuwa sasa hivi katika maendeleo yetu, tulipofikia, tulipotoka na tunapoendelea. Bwana, naomba karibu mpate kujielezea.
Kwanza tunashukuru sana pia.
Bega.
Kwanza niseme tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa support kubwa ambayo mnaendelea kutupa na mchango wenu pia tunaamini nyinyi ndio wa kutufikisha pale ambapo tunapohitaji kufika, kwa sababu tunaamini mziki bila matangazo, bila waandishi wa habari hatuwezi kufika levels waliofika wenzetu. Kwa hiyo tunaamini uwepo wenu na tunawashukuru kwa mchango wenu mkubwa, kwa sababu bila nyinyi, hata kama mzee atasema atatusapoti, bila nyinyi kufikisha taarifa kwa wananchi itakuwa ni kazi bure. Mimi kwa majina naitwa Lax 16 au Lax 16. Ni msanii wa mzee pia. Baada ya kukutana na mzee tulikutana, ilikuwa katika project ya Mwanaume Kichwa, ambapo kwa yale aliyokuwa amemtokea mzee kipindi cha nyuma alihitaji afanye nyimbo. Kwa hiyo baada ya kuhitaji ya kufanya nyimbo akaona kwamba sisi tunafaa, akatuweka katika nyimbo hiyo inaitwa Mwanaume Kichwa. Nafikiri tulipangana pangana mpaka tumefanya mazingira ya video, video yake ishatoka, iko YouTube hivi sasa. Lakini pia tulianza project ambayo project tulioianza baada ya kusitisha sasa kuifanyia promotion kubwa Mwanaume Kichwa. Tulipokutana na H Baba, nafikiri ndio kile kipindi ambacho H Baba alikuwa anapost clip yuko na mzee. Baada ya kukutana naye, as long as akasema kama nyinyi wadogo zangu na kwa kuwa nyinyi ni wasanii wa mzee, nahitaji niwape support. Kwa hiyo tutarekodi ngoma, baada ya kurekodi ngoma tutafanya mazingira ya video, gharama zote nitagharamia mimi.
Kwa hiyo tukawa tumelizia na mzee akawa amekubali, akasema sawa, kwa kuwa mimi nakuamini wewe na ukiwa kama kaka yao litakuwa ni jambo zuri na jambo la heri pia. Basi imeenda imeenda, sisi tukawa tunamsubiri H Baba, nafikiri akatokea mazingira mengine ya upande wa Konde Gang kule, mawasiliano tena akawa yanapungua kwa upande wa mzee, ila sisi tukawa tumeenda kurekodi audio. Nafikiri audio ya nyimbo ambayo iliyotoka ilibidi H Baba awepo na mzee mwenyewe awepo, ila kulingana na mazingira alivyoingiliana, mzee akasema basi itabidi muifanye nyinyi, muiachie nyinyi kama nyinyi. Kwa hiyo tukawa tumefanya mazingira ya kupambana kuitoa nyimbo studio. Nafikiri audio imetoka leo majira ya saa 4:30, iko YouTube, iko Boomplay pia kwenye digital platform zote itaendelea kupatikana, kwa sababu bado anazidi kuupload kwa taratibu taratibu, ila YouTube ipo inaitwa Na Msaka Mchawi Wangu. Na nafikiri pia kwa nini idea Na Msaka Mchawi Wangu imetokea. Na Msaka Mchawi Wangu, nafikiri wengi mnajua matatizo ya mzee, kwamba mzee pia alikuwa na matatizo yake binafsi, hususan ni matatizo ya miguu. Pia hospitali wapi wapi, anajitahidi kuhangaika, anajitahidi kuhangaika. Na kipindi cha kati ilitokea mazingira ya yeye kuzidiwa miguu yake pia. Kwa baada ya kuzidiwa miguu, tukafanya mazingira mengine pia ya kuweza kusaidizana, kwa sababu licha ya kufanya kazi ya kukuzana kimziki tushakuwa kama ni family. Kwa hiyo tukafanya mazingira mengine, tumehangaika na mzee wetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa anaendelea vizuri. Na ndipo tukawaza kwamba kwa nini sasa nyimbo ya Mchawi Wangu tusiiachie, kwa sababu vitu vilivyoelezwa kwenye nyimbo na mazingira yaliyopo kwenye nyimbo ni mazingira yanayohusu jamii nzima, pia hata mazingira ya mzee. Nafikiri yetu ni hayo. Tunashukuru pia kwa baadhi ya watu ambao wanaozidi kutupa sapoti, akiwepo Bwana Habibu. Tunashukuru pia kwa watu wengine wanaoendelea kutupa sapoti, akiwepo bwana mmoja ambaye ni IT ambaye atakayekuwa anatusimamia katika masuala mazima ya social networks, ndio atakuwa anasimamia jambo hilo, anaitwa Devi au kwa jina lingine Kiaruzi. Yetu nadhani ni hayo na tuliowaitia ni hayo. Labda kama kutakuwa kwa mwenye swali kwa sisi wasanii, au kuna mwenye swali kwa upande wa mzee, au kuna lolote lingine ambalo tutakalijibu, mnaweza mkatuuliza. Bwana Ndonyo hajajitambulisha, bado Ndonyo hajajitambulisha. Vita uje ukae huko.
Yo yo, naitwa Ndonya MTZ, Kamanda Yaga, mfanisi wa wafanisi, demu na achaga mwenyewe. Sina mengi sana ya kuongea, kama alivyoongea hapa Rasi 16, hivyo ndivyo ilivyo. Ila Watanzania tunawaombeni support yenu, tupo kwa ajili yenu na Mungu katubariki vipaji kwa ajili yenu kutokana na mazingira ambayo yaliyopo katika jamii. Ndio maana tukaamua kuifanya Mchawi Wangu. Kwa mfano, mtu anafungua mgahawa apate wateja, mtu ananunua bodaboda apate wateja, yale yote tunaona, kwa maana tunafanya kitu ambacho wamekisahau wale waliotutangulia kutoka. Ndio maana tukaamua kuandika Mchawi Wangu, na ngoma nyingi tu zipo ambazo zina utofauti na wasanii wenzetu ambao wametutangulia kutoka. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya kusema tu tunaomba support zenu wa Tanzania. Ni Ndonya MTZ hapa.
Mimi nadhani mmewasikia wahusika na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. Hatuna zaidi ya kuzungumza, ila tu niwapatie nuru. Mwenye swali aina yote anaweza akaniuliza mimi au akawauliza wasanii wangu. Naomba karibuni na nyinyi vile vile.
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?